Sote tunafahamu kwamba msanii wa Bongo Flava Peter Msechu, ambaye kwa sasa analiongoza kundi ama bendi yake inaitwa Msechu Band, amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava wachekeshaji wazuri sana, aka comedians, na tunafahamu sote kwamba yeye pamoja na Baba Levo wanajiita mahasimu wa milele na wamekuwa wakitaniana sana. Ukikutana na Baba Levo akimzungumzia siku zote Peter Msechu atamzungumzia katika ule upande wa utani na ili kufurahisha ama kuchekesha watu, lakini pia ukikutana na Peter Msechu akimzungumzia Baba Levo atamzungumzia katika upande huo huo wa utani pamoja na kuchekesha watu. Wote ni wasanii kutoka Kigoma na kuna wakati walipata nafasi ya kutengeneza kundi la kwao na waanze kufanya muziki. Walikuwa na plan ya kuwa na album na kufanya vitu viwili vyote kwa wakati mmoja, kwa maana ya kufanya muziki pamoja na kufanya comedy. Sasa story kubwa ni kwamba Peter Msechu anadai amevunja rekodi ya YouTube na amekuwa akiposti sana kupitia Instagram account yake, na hii inahusu wimbo wake ambao ulifanya vizuri sana miaka kadhaa nyuma, Nyota, ambao alifanya pamoja na msanii kutoka THT Amini Mwinyi Mkuu. Sasa post yake ya kwanza ameandika, shukrani zangu za dhati za moyoni ziende kwanza kabisa kwa kaka yangu na ndugu yangu Amini wa THT, kwani wimbo huu ulikuwa uwe wake na yeye ndiye aliuandika, ila akaamua kutoka moyoni kunitunuku na ukawa wangu, ingawa bado nikamshirikisha na yeye ndio akaanza kwenye vesi ya kwanza. Asante sana Amini, ulinipa maisha makubwa na yenye thamani kupitia wimbo huu. Asante. Pili, napenda kumshukuru kwa dhati kabisa kabisa producer wangu wa wimbo huu anaitwa Amis. Akasema hakika ulinitoa kaka, mpaka leo kazi zangu zote anafanya huyu, manyimbo yangu yote ya serikali, chama na kazi zangu zote anafanya huyu producer. Hakika umekuwa zaidi ya ndugu. Asante kubwa pia kwa director wa video ya wimbo huu Hensa. Kipindi hicho alikuwa hata kamera za dijitali hajui na alitumia kamera zile za kubeba kama bunduki kushoot. Ndio maana utaona sura zetu kama tumekaangwa hivi. Kipindi hicho meneja wangu akiwa ni Richard Horombe, akamtaga hapa, akaandika huyu meneja wangu alikuwa anaomba hela za chipsi balaa. Chini akamaliza kwa kuandika, mwisho kabisa na washukuru sana media zote, radio, TV stations na watu wote mliosapoti wimbo huu kwa miaka 6 nyuma. Ndugu zangu, kwa kifupi ni 1 million views in 6 years. Akaweka emoji kama za kucheka hivi. Of course alikuwa anasherehekea 1 million views ndani ya miaka 6, na of course yeye anaona ni kama rekodi imetengenezwa. Ameweka posti nyingi, hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili ni kusomee pengine ni hii hapa. Ameandika 1 million views in 6 years, nimevunja rekodi zenu. Akaweka emoji ya kucheka, akaandika yani huu wimbo ulipopandishwa YouTube tu baada ya miezi 5 ulikuwa na viewers watatu tu. Hao viewers ni mimi, mke wangu Mama Lolo na aliyepandisha kwa YouTube. Akaweka emoji za kucheka, akaandika yani hata director Hensa aliyeshoot video hii amekuja kuiangalia juzi tu da. Akaweka emoji kama za kucheka hivi na nini. Of course tunajua kwamba Peter Msechu ni comedian mzuri sana na of course amekuwa akifanya comedy nyingi sana, lakini taarifa tu ikufikie hapo ulipo mtazamaji kwamba wimbo wa Nyota ama video ya wimbo wa Nyota ambao ulimtoa Peter Msechu ambao alifanya pamoja na Amini wa THT umefikisha views milioni 1 juzi baada ya miaka 6 kuwekwa YouTube, ndio umefikisha views milioni 1. Na kama hiyo haitoshi, Peter Msechu amepata nafasi pia ya kuposti video mbili kupitia YouTube, kupitia Instagram account yake, na ni video ambazo zinaonyesha yeye kusherehekea 1 million views ndani ya miaka 6.
Sikiaje nyimbo yako kufikisha views milioni 1 ndani ya miaka 6?
Miaka 6 kifupi ni kwamba mtoto alipozaliwa ndio nilipandisha nani video. Leo ana miaka 6, yuko la 6, ndio kuna milioni 1.
Iko la kwanza.
Yaani ukigawanya ina maana kwa siku walikuwa wanaangalia watu 6. Kwa lisali moja kuna watu walikuwa wanaruka. Yaani wanakuta video ya Diamond wakawa wanairuka. Juzi wanipigia nani YouTube wakaniambia baba unatujazia memory. Naomba utuchukue download. Wakasema umeupload video, umeupload antivirus. Yaani video inastakisha video za wengine. Nimejiuliza. Kwa hiyo hapa nataka nitengeneze video nyingine ni upload.
2026 tutategemea. Mimi nakwenda na miaka 66. Kwa hiyo nataka tuwe video nyingine ni post 2026. Nitakuwa na viewers wapya. Mimi nakwenda kwa miaka 6. Ndani ya miaka 6. Alafu kama kidogo eti wait, wow, 1 million view in 6 years. Kwa hiyo video nyingine
Oh my gosh.
Kwa hiyo video nyingine nitakuwa na milioni 1 viewers nikiwa mzee. Kifupi. Nikiwa na mjukuu. Nitakuwa na miaka 49 nikiwa na viewers wengine.
Na ikiingia yoyote ukichungulia ukiona hela. Okay.
Yaani kifupi nikiingia, yani mimi YouTube sinalipa ilipi?
Nalipa.
Nalipa.
Ah.
Mimi sheria yangu ni moja. Yaani YouTube nikiingia nikikuta kuna 700 naichukua. Siwezi kufikisha 3,000. Yaani mimi inanitesa. Yaani ikifika 700 navuta mimi.
Na pale kwenye amini ndio kusaidia.
Sasa jana nimefika milioni 1 nikaingia nikafikiria labda kuna kwa sababu ni viewers milioni 1 kuna mchongo. Kumpigia MX, wala MX kuna yangu ya MX milioni 1 sio na vipi milioni 1. MX kapiga simu Nigeria huko sijui wapi Kenya kahangaika wananiambia kuna shilingi 300. Nimewambia tumie 250 50 tena.
50 nayo.
Kuna 300 YouTube.
Huyo ndo Peter Msechu, mtazamaji. Sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na stori hii ya Peter Msechu kuvunja rekodi ya YouTube kwa kupata views milioni 1 ndani ya miaka 6, of course, akiwa kama msanii mkubwa, akiwa kama msanii maarufu kwenye Bongo Flava, akiwa kama msanii ambaye sote tunajua uwezo wake katika kuimba pamoja na kuandika. Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa stori nyingi zaidi hapa Nyuki Media.